Iingie atuonyeshe 50 bob imeingia. Hiyo hiyo kati tuite mwingine, tumwambie chukua hiyo hiyo kati na wewe weka kwa simu yako. Tena inaingia. Haleluya. Sasa shida hapo sasa unashangaa. Kuna miujiza, kuna vitu supernatural, kuna miujiza. Haleluya. Zinafanyika. Lakini huwezi kufocus ukaweka matumaini yako pale. Haleluya. Leo naweza sasa nikichukua hii maji. Hebu nipe hii maji. Mfano. Hii maji, mimi naweza ona, naweza kuchukua hii maji nikupatie. Baada ya kupatia hii maji, kuna vile nitaunganisha nguvu za Mungu zilizo ndani yangu zigenerate ziingie ndani yake. Nikimpa hii maji muone anaruka huko, anapingirika huko. Alafu nikwambie na wewe nataka kuchukua hii maji. Mimi ni amri yangu. Chukua hii maji. Kuja mmoja anakuja nampatie. Na ukimpatia na nguvu za Mungu zinamchota. Lakini kawaida nikupatie haya, chukua. Utachukua tu kae na maji ukunywe umalize. Hakuna kitu kinafanyika. Haleluya. Haleluya. Mali mambo yamekwama, nitahitaji muujiza utendeke. Haleluya. Mali mambo hayaendi, nitahitaji vitu supernaturally zitendeke pale. Haleluya. Lakini wana wa Israeli walitaka chakula, si ndio? Mana ikatokea, si ndio? Wewe unafikiria wangekaa tu hivi ingekuja? Ilibidi Musa afanye jambo. Haleluya. Maji kutoka kwa mwamba. Saa hii tukulete mwamba tukwambie enda pika hapo, utapika utachoka, maji haitoki. Lakini Musa alifanya vitu supernatural kwa sababu sasa watu wa Israeli wanasikia wana kiu, hawana cha kufanya, wamefika mwisho. Sasa hapa lazima muujiza utendeke. Haleluya. Lakini haina maana kila kitu hapa nahitaji. Kuna vitu watu wanahitaji kuvifanya. Sasa unakaa tu kila kitu ni muujiza. Ndio sababu watu wanasungushwa hivi na miujiza, miujiza. Sasa ndugu Joshua hana safari. Weka hapo usema muujiza utakuja. Akijaribu mara ya kwanza hajaingia. Ajaribu nyingine hajaingia. Alafu aseme no, mimi ni mtu wa Mungu bwana. Hapa lazima sasa nifanye muujiza hapa. Nitaingia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunashukuru Pastor Benny Hinn yuko Kenya. Kenya imebarikiwa. Kwa hiyo Kenya imebarikiwa. Kama kuna nchi imebarikiwa, nchi yetu imebarikiwa. Haleluya. Imebarikiwa sana. Nashukuru sana mke wa rais ambaye alimwalika mtumishi Benny Hinn kuja Kenya. Nafurahia, najivunia. Haleluya. Namna gani Roho Mtakatifu anatukumbusha? Jibu ni kwa kutufundisha. Roho Mtakatifu anatukumbushaje? Atatufundisha. So ni heri ni muamini huyo Roho Mtakatifu kuliko uzoefu wangu. Nataka kunielewe vizuri. Ona, namna gani Roho Mtakatifu anatukumbusha? Ni kwa kutufundisha. So ni heri ni muamini Roho Mtakatifu kuliko kuamini uzoefu wangu. Ona Sister Rose, kutoka asubuhi usi wanakuja tu wakipita. Wateja wanakuja tu wananunua kwa jirani. Mpaka unajiuliza kwani kuna kaje? Haleluya. Unaweza ukasababisha muujiza mwenyewe. Ukasema sasa unajua nini? Pesa yenye ningekuwa nimeuza kutoka asubuhi mpaka saa hii ni kama 5,000. Sasa sitakuja sikiwa tabu. Nahitaji tu watu wawili wakuja wasababishe hizo pesa. Kwa hivyo wanakuwa na pita pita hapo wakiangalia angalia, unamwambia karibu karibu karibu. Anakuja ananunua. Watu wawili peke yake wameleta tabu ya pesa zenye ulikuwa upate kwa siku. Na ulikuwa unafunga kasi uende una kakitu. Haleluya. Unasema hapana, sitakaa tu hapa hivi, lazima nisababishe muujiza hapa sasa hivi. Hello. Hello. So Roho Mtakatifu anatukumbushaje watu wa Mungu? Anatufundisha.
So ni heri ni muamini Roho Mtakatifu kuliko kuamini uzoefu wangu. Haleluya. Naweza kuwa na uzoefu ambao ni very complicated katika maisha yangu. Unaweza ukawa na uzoefu ambao ni very complicated kwenye maisha yako. Unahitaji Roho Mtakatifu, amini kile Roho anakufundisha. Uzoefu ni kama mfano, yani wewe umezoelea kwenda na hii njia, umezoelea kufanya vitu namna hii. Roho Mtakatifu anakuja anakuambia, usifanye hivyo, fanya hivi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndugu Moka, ni wewe, for example, umezoea watu wachukue order ili wakupatie. Roho Mtakatifu anakuambia ni no, unaweza ukachukua wewe sasa. So nitafuata fundisho la Roho Mtakatifu. Nitaacha uzoefu wangu wa kila siku. Haleluya. Uzoefu wako wa kila siku utakwama. Wewe umezoea asubuhi ukiamka una ratiba hizi. Roho anakuambia leo ukiamka ufanye hivi. Haleluya. Haleluya. Umezoea kufungua kazi saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Naye Roho anakuja, hiyo ni mazoea yako ya kila siku. Roho anakuambia usifungue saa 12, fungua saa 11:30. Nitafuata ya nani? Fuata ya Roho. Haleluya. Wachana uzoefu wako ulio complicated katika maisha yako. Nitachagua kuamini kila ambacho Bwana ananifundisha, nifuate hicho. Haleluya. Kama amesema atanikumbusha. Nitajenga msingi wangu katika hayo, katika hicho alichosema kwamba nitawakumbusha. So inamaanisha nataka kufanya kitu na nimekwama, nitamtegemea Roho Mtakatifu anikumbushe. Maana nitamwambia Roho, ulisema utanikumbusha, hapa nimekwama, na kuhitaji hapa sasa, na kuhitaji hapa, na kuhitaji hapa. Maanake nitatega kusikiza kila ambacho anasema. Maongozi ya Mungu yatakuja ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Unajua shida yetu kama hatuamini. Tukikutana na ndugu Moka ni mfano mzuri. Alikuwa amekata tamaa. Ulikuja kwa nyumba tuliongea. Nilikwambia ndani yangu nasikia kulia. Ama sikuambia? So alikuwa jiulize kwa nini natondokwa na machozi mimi wakati naongea naye. Na nilimwambia vizuri, kuna wakati naweza nikaongea na wewe akawa ni mimi, na kuna wakati naongea na wewe kwa sababu nimefufiwa na Roho nikwambie. Haleluya. Ndio moyo wake akasikia moyo wake unapona. Umekata tamaa, hauna suluhisho kwa ajili ya hiki kitu, umejaribu umeshindwa. Na hujui kusikiliza Roho Mtakatifu ndani yako. Kwani Roho Mtakatifu atatumia njia moja? Atatumia mtu. Huyo mtu atakuja kwako, atakwambia maneno yaliyofufiwa na nguvu za Mungu. Wakati unayasikia yale maneno yanakupatilisha. Haleluya. Unaanza kuona kuendelea tena. Na hivyo ndio tumefundishwa asubuhi, unahitaji kuweko kanisani. Kanisani unatiwa moyo, kanisani unafarijiwa, kanisani unahimizwa, unaona kuendelea tena. Haleluya. Unajengwa ukiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unapojikuta kwenye changamoto ambayo ni tata, unapojikuta kwenye changamoto ambayo ni tata, imekushinda uanzie wapi umalizie wapi? Changamoto ambayo ni complicated kwenye maisha yako, yaani mpaka umechanganyikiwa, unasema wow, sasa hapo unasikianga tu nimefika mwisho, hapa sina la kufanya sasa. Nitaliamini neno lake, amesema ni atanikumbusha. Wakati nimeona, wakati nimefika mwisho, ni maisha yameharibika, sina, yani kenye kimefikia ni mimi kukiri kufa ama kujinyonga. So badala ya kuanza kukiri vitu ambavyo haviko, nitaamini kwamba alisemaje, nitakukumbusha yote. Haleluya. So kama alisema atanikumbusha, hapa kwenye nimekwama, kuna kitu Bwana anahitaji kunikumbusha, nikichukue, nikiamini ili niendelee na safari. Haleluya. Haya, tuendelee kidogo. So niko na majibu ndani yangu. Ona Sister Nancy, Wakati nimekwama kabisa, nimekwama, wanadamu wamenitenga, wamenikataa complete. Niko tu, mama hatanitaki, wazazi hawanitaki, mandugu hawanitaki. Wala kukata tamaa ya maisha. Ninakumbuka neno tu moja. Ninataka majibu ya haya maisha. Nitayatoa wapi? Ndani yangu. Bwana amesemaje? Nitakukumbusha. So hapa kuna kitu ambacho sijui cha kufanya, lakini nahitaji tu mkono wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Una mgonjwa, umejaribu na means zote, nifanyeje? Unasikia Bwana anakuelekeza, anakukumbusha cha kufanya. Okay, nitafuata hekima ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? So unaamini kwamba mtu unaamini kwamba Mungu yuko karibu kunifundisha kutoka katika hali hii. Wakati nimekwama juu ya changamoto, nitaamini hata watu wakija wanifunje moyo, nitawaambia tulieni. Mungu yuko karibu kunifundisha kwa ajili ya kutoka katika hii hali. Mungu yuko karibu kunifundisha juu ya hii hali. Haleluya. Nitakuwa kwenye changamoto, Bwana atanifundisha namna ya kutoka katika changamoto. Unajua shida tunafikiria nikiwa kwa changamoto Mungu anakuja anakunyanyua hivi, anakutoa kwenye changamoto. Atakufundisha namna ya kutoka. So usipokuwa makini kuchukua fundisho la Mungu ili utoke katika changamoto, utabaki wapi? Changamoto. Ndio sababu kuna watu waliombewa uponyaji. Anaambiwa kama yule Acts chapter 3 from verse 1. Kiwete anawekwa kwa mlango mzuri pale wa kuelekea kanisani, kwenye hekalu. Sasa Yohana na Petro, usifikirie walikuwa wanaenda kila siku kwenye ibada. Haleluya. Walikuwa wanamuona huyu mtu hapa. Siku moja walimkaribia, alitarajia wampe sadaka kama kawaida, wamtolee hela masumu na nini. Lakini wakamwambia, bana, tutakupa kile tuko, hela hatuna, dhahabu hatuna, tutakupa kile ambacho tuko nacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama. Hii jamaa haikutaka kusimama. Aliendelea kukaa. Petro akanyosha, sio kwa Petro ama Yohana, akanyosha mkono, akamshika, akamsimamisha. Siku moja tutajifundisha namna kupokea nguvu za Mungu, namna ambavyo wewe unafaa hudumu kwa mtu mwingine nguvu za Mungu. Kuna namna unahitaji kumsaidia, hataki kusimama, muinue. Umeshamuombea, muinue, umetamka, muinue. Wakati anainuka, hatimaye anainuka, hivyo ndivyo miguu yake inapokea uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana ananifundisha katika kila changamoto, atanifundisha namna kutoka katika changamoto. Haleluya. So nisipokuwa makini wakati unafundishwa ili utoke kwa changamoto, utakwama pale. Kuku leo hii, kuku akifungwa mahali kwa hapa, ashinde hapa. Ukienda kufungua kamba na usimsukume sukume hivi, kuku unamfungua anaendelea kung'ethia tu hapo. Atakaa hapa hata atalala hapo. Wewe toka hapa, wewe umeshafunguliwa. Wakati anaenda ndiye anaanza kufanya fanya hivi, oh, anakimbia kimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwamini akipata changamoto yeyote, jibu haliko nje, bali jibu liko ndani yake. Mwamini akipata changamoto yeyote, jibu haliko nje, jibu liko ndani yake. Ndio sababu najaribu kukuleta karibu pate kuona kwamba wakati umefika mwisho, wakati una changamoto, wacha kufikiria majibu yako nje, majibu yako ndani yako mwenyewe. Roho atakukumbusha, atakufundisha kupokea majibu yaliyo ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi niliwauliza hivi mfano. Siku moja Matthew, hata niliambia Moka nicho kitu. Wewe ukikonjeka uje kanisani. Shida homa. Shida tumbo inauma. Uje kanisani. Kwa nini? Kuna ndugu amenikwasa. Mimi nataka siku moja mmoja wenu Joshua nipigie simu. Saa imefika saa 3 nione. Hey, pastor, kwaendaje? Nimekwasika huko kanisani. Mmoja wenu amenikwasa. Utakaa kwenye ibada salama?
Sasa wewe unafikiria wachungaji wakija mbele yenu wanakuanga mambo yameenda nywe. Unakuja na misiko yako yote ya mahasira na mambo yote. Nikifika hapa huwezi jua kuna kitu napitia. Ha? Unajua mchungaji anaweza fungiwa nyumba. Akishafungiwa nyumba na anakuja kanisani anahubiri, mnacheka, mnacheka, mnacheka. Alafu mnamaliza. Mnaondoka, mnaenda. Alafu unakumbuka mnasikia unajua mchungaji amefungiwa nyumba. Ningekuja hapa niwaambie mwanzo nimefungiwa nyumba, mungehurumika. Mungekuwa na sasa pastor kafungiwa nyumba tufanyeje? So hata injili haitaingia. So haina maana sisi hatupitii. Sasa mimi nataka siku moja na mimi nikae kwa nyumba nimekuasika. Na mkuja mfanye hivyo atamaliza. Maji utarukaruka humu ndani. Aturuke. Yesu anaweza. Lakini pastor amefanya nini? Amekuasika. Na si mke wake amemkuasa, mtu kanisa. Mtaanza kusemaje? Sasa pastor, wewe ukikuasika. Sasa wewe unafikiria pastor si mtu. Oi. Wewe ndio umeambiwa ukuasike, lakini pastor asikuasike. Unajua ndio watu wanafikanga mahali unasikia pastor hafai kuwa na hasira. Nani wakuwe na hasira, nani asikuwe na hasira? Wewe unafikiria nikitembea kwa barabara alafu nichokose. So unahitaji unichokose alafu nichekange nikinyenyekea. So wakati na unanichokosa, unanipa kofi na mimi narudisha. Alafu kwa nini mnaangalianga mnasema pastor, pastor? Lakini wewe ndio umeruhusiwa kurudisha kofi. Hatufanyangi vizuri basi. Mwaka nini hatufanye? Yeye mfanye vizuri. Ai, hiyo si ungwana. Leonard alisema je, huu ni ungwana? Hiyo ni haki. Pastor ni Mungu. Ako tu kama wewe, haleluya. Tofauti hapa ni majukumu ambayo tunafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni roho tunaye. So kama kuna kitambulisho moja tunashare na wewe ni Roho Mtakatifu. Sasa wacha kuniambia wewe ukipika mtu kofi na mimi ninafaa nitulie nicheke. Tuliongea na mama mwingine huko kwenye anashinda. Si nilimwambia akaniambia pastor hufai kukasirika, pastor hafai kukasirika. Kamuuliza mama, so nani wanafaa wakasirike na wewe nani wasikasirike? Oh, Mungu atusaidie. Mungu amesema kwamba ama ni naruka mbele. Iko kwamba wakati muamini yuko kwenye changamoto, kitu cha kwanza ni kuamini kwamba yeye amesema atanikumbusha. Unapokuwa kwenye changamoto, kitu cha kwanza kumbuka kwamba yeye amesema atanikumbusha. Na thibitisho ya yeye kunikumbusha ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kukaa ndani yangu milele. Maana Roho Mtakatifu atakayenikumbusha huyo anakaa ndani yangu. Napokuwa kwenye changamoto, kitu cha kwanza nitakumbuka ni kwamba ama nitajisemesha ni kwamba alisema atanikumbusha. Kwa nini nina huo uthabiti ama uimara wa kusema atanikumbusha? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekuja kukaa ndani yangu milele. Maana yake jibu lipo ndani yako. So Mungu amesema atanikumbusha yote, yote, yote. Mungu ni kama calculator. Ana calculate maisha yako yote. Na mwishowe anakuambia jibu unalohitaji ndio hili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umekwama, mruhusu Mungu akalculate maisha yako, akuje na jibu, akwambie ndio hili.
Haleluya. Swali. Mungu alijua utakosea. Uinue mkono juu. Mungu alijua utakosea. Eh? Mungu alijua mwanadamu atakosea. Eh? Eh? Sema ndio ya nguvu basi. So kama alijua mwanadamu atakosea, so alikuwa angojea ukosee ndiye atengeneze jibu. Tuko class. Mungu alijua Adamu atakosea. Joshua, Mungu alijua Adamu atakosea. So alingojea akosee ndiye atengeneze jibu. So kama alijua atakosea, jibu alifanya nini? Alitengeneza jibu tayari. Mungu anajua maisha, atajua utahitaji hela. Sijui shida yako iko wapi? Mungu anajua siku moja utapitia changamoto fulani. Anajua. So wewe ukipata hiyo changamoto inampata Mungu off guard. So kama alijua siku fulani, tarehe mpaka na siku na masaa utakuwa kwenye changamoto fulani, jibu liko wapi? Alishatengeneza. Haleluya. Alitengeneza akakaa nalo ama akaweka ndani yako. Nataka tuone urahisi wa hizi vitu. Alishatengeneza jibu liko ndani yako. Sasa ninapofika kwenye changamoto, majibu natafuta wapi? Ndani yangu. Haleluya. Maana alijua siku kama hii nitakuwa kwenye changamoto fulani, akatengeneza jibu. Maana alijua nitatafuta jibu la kutoka mahali hapo. So akatengeneza akaliweka ndani yangu tayari. Haleluya. Haleluya. Hivyo anatukumbusha yote, mambo yote. Anatukumbusha mambo makubwa yote. So mambo makubwa yote yako katika nafsi yetu ama nafsi yako, yanategemea katika kufikiri kwangu. Haya mambo itategemea katika kufikiri kwangu. Mambo yote ambayo nahitaji yako ndani yangu itategemea kufikiri kwangu. Mambo makubwa juu ya maisha yangu yanategemea ninafikiri nini. Haya. Ukifikiri vizuri, tuseme kwa sauti, ukifikiri vizuri,
Utaamini vizuri,
ukiamini vizuri,
pata matokeo
utakiri vizuri. Ukikiri vizuri,
utapata matokeo mazuri.
ukipata matokeo mazuri, utaishia kumtukuza nani?
Utamfurahia Mungu.
Haya. Ukifikiri vibaya,
Utakiri vibaya,
ukiamini vibaya, ukikiri vibaya, ukipata matokeo mabaya, utaishia kulaumu Mungu.
utakiri vibaya, pata matokeo mabaya, utaishia kumlaumu Mungu
So shida iko kwa nani?
kwangu.
Shida inaanzia ndani ya mtu mwenyewe. Haleluya. So nikitaka kupokea kile Mungu ameweka ndani yangu, lazima nifikiri vizuri kuhusu kazi ya Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Kile Mungu amefanya. So hivyo baadhi ya mambo unayofikiri leo sio mawazo yako. Na hii kwanza inaenda kukushangaza zaidi. Hii ndio itakushangaza zaidi kwenye maisha yako leo. Baadhi ya mambo unayofikiri leo sio mawazo yako. Nimesema baadhi, sijasema mambo yote. Nimesema baadhi ya mambo unayofikiri leo sio mawazo yako. Ni mawazo ya Mungu, kwa sababu ni yeye ambaye amesema atakukumbusha mambo yote. Kuna wakati unafikiri mambo unaanza kusema ni mawazo yangu tu. Unasahau kwamba alisema atanikumbusha kwa habari ya mambo yote. Sikia sasa. Sisi tunafikia mahali hata tukijua ni Mungu hatumshukuru Mungu kwa sababu ya mazoea yetu. Nasudia, sisi tunafika mahali sisi Sisi tunafikia mahali hata ukijua kabisa huyu ni Mungu, haumtukusi Mungu, haumshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazoea. Unaona ni kama kawaida. Wewe unaona ni kama kawaida. Sasa sikia. Ona, ama niseme hivi. Kwenye maisha yako kuna kitu ambacho kimeshawahi fanyika tu kabisa, ukawa convinced ndani yako kwamba hapa ni Mungu. Inua mkono wako hivi. Kitu kilishaifanyika tu mpaka ukasema hapa ni Mungu. Kimeshawahi. Uliishiaje? Eh? Ah, kweli. Ulifanyaje? Ah, Karo umetudanganya. Kweli. Eh? Hebu nikuulize. Wamekwambia unafaa ufike interview saa 10, ni saa 12 kamili. Na kwenye unaenda ni mahali unafaa utumie wanao. So ukaambia mke wako ama ukaambia mwenye mnalala naye karibu, ama ukaweka alarm. So kama nafaa nifike 6 kamili na kwenye naenda itachukua wanawa. So nahitaji kuamka saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10 nijitayarisha nini. So ukaweka alarm, ama either alarm ama ukaambia mtu akuamshe. So si alarm imekuamsha, sio yule ako karibu na amekuamsha. Hiyo saa 10 ikafika, ukasikia kamaono kakakuja, unajua unachelewa kwenda kwenye ulikuwa uende. So ukaamuka, ukasinduka. Ukiangalia umepitisha dakika 5. Wewe nilikwambia uniamshe huku niamsha. Kumbe yeye uliyemwambia kuamshe, uliweka alarm na ukamwambia kuamshe. So wakati alarm ilikuwa inalia, yeye alikuwa anasikia ni kama anaota ndoto. So alafu unaamka, wakati unaamka unakuwa convinced ndani yako. Ashu, huyu ni Mungu ameniamsha, si mimi mwenyewe. Si mimi mwenyewe. Unafaa uishie kufanya nini? Kumshukuru Mungu ambaye amekuamsha. Haleluya. Haleluya. Mfano, unaenda kazini umechelewa. Na ukichelewa uingii, umepoteza kazi. Na kwenye huko makali haiendi hiyo njia, matatu. Alafu jamaa wa bodaboda wanakuja tu shwa shwa shwa, kwanza wamepepa watu. Sasa unasema nitafanyaje? Unajaribu kukimbia, unakuta umechoka. Leo nitafanyaje? Unajaribu kupaa juu, wapi? Ndege itokee uingie wapi? Alafu jamaa anatokea tu from nowhere. Anafika karibu na wewe, anasimamisha, anakuambia, dada unaenda wapi? Naenda kasi, hata nimechelewa. Ka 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 ka. Kupe lift. Vuu, anakimbisha, vuu, umefika in time. Hiyo ni akili yako. Eh? Kuna dada nimeshaimkuta hapa 56. Anafanya kazi kwa supermarket ya Fair Value. Unaijua Fair Value Kangemi pale. So hiyo supermarket anafaa fike 6 kamili. Akichelewa 6 kamili ikifika mlango unafungwa. So nikafika 56. Nikasimama. Kitu niambia tu simama ubebe huyu dada. So mimi nikasimama. So nikamuuliza unaenda? Akaniambia naenda kazi Kangemi supermarket fulani. Na 6 ikinipata kwa barabara. Na unajua kwenyako Kangemi kwa Ngwale anaenda mkuu, anafaa hiyo ilikuwa almost 5:55. So Imebaki dakika 5 6 ifike afungiwe mlango. So akakaa kwa pikipiki, nikafululiza, alikuta kama mlango unafungwa. So wakati wanafutisha mlango hivi naye anaingia. Maana ukichelewa 6 bora ukuta mlango umefungwa, wewe urudi wapi? Hii si swala kupisha, unapishia nani? Ni sheria. Wewe ukikuta kumefungwa mlango, pole pole tu. So unataka kuniambia ni uwezo wake. Mungu analeta mtu karibu. Huyu mtu anakuja anakuwa tu msaada kwa maisha yako mpaka anakufanikisha kwenye njia zako. Haleluya. Wakati huo anasema, unaambia watu hapa, Mungu atakutumia mtu. Huyo mtu atakuja kwa maisha yako mpaka utakuwa unajiuliza, na huyu alianzia wapi? Anijui, lakini amempenda tu maishani mwangu humu. Na anakushika mkono anakuambia twende hivi, twende hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mpaka unafanikiwa. Alafu bado unasema hii si pastor aliomba, hii si maombi. Huyu jamaa tu alitokea from nowhere, vile alinipenda hivi, vile nakaa na sura nzuri na najua kuongea hivi na akanisaidia. Na wakati tuliomba njia zako zifanikiwe. Kwa sababu hiyo Mungu katuma mtu kaja kwa maisha yako, kakushika mkono, twende, twende. Mwisho unafanikiwa, lakini unabaki kujipiga kifua. Hakuna sifa kwa Mungu tena. Haleluya. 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 Si kama inatuelea. Eh?
Nanielewa.
Hello. Mtu anaweza kuja kwa stage. Nipeleke mpenye, anakuambia umpeleke ni mbali, unafaa mlipishe ngapi? 200. Na anakuambia naomba tu niko na so unipeleke. Sasa unaanza kuhesabu hasara ya 100 si ni kubwa sana kwa biashara. Lakini unakuwa na ule moyo ndani yako, moyo mzuri wa kusaidia. Naambia keti. Sasa nataka uone vile kazi inafanyika. Keti. So wakati unaenda, elewa unaenda kwa hasara ya so kama ni kitu umemsaidia, tuko pamoja. Wakati unaenda ukimshukisha tu pap. Yaani akishuka tu pap, mwingine so umemtoa Ndonyo, umemleta Kangemi. Mwingine anakalia. Yaani unasitukia kwanza anakaa, unaenda Ndonyo? Yes, yes, yes. So hasara yenye ulikuwa umeenda umerecover pamoja na pesa zingine. Unabaki na swali, na kama singekuwa na moyo mzuri wa kumsaidia ningepata huyu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So Mungu atachukua baadhi ya mambo toka kwenye roho yako anaweka kwenye nafsi yako. Yaani Mungu anachukua mambo, baadhi ya mambo kwenye roho ya uzao mpya anayatia kwenye nafsi yako sasa. Mungu mwenyewe atachukua mambo kwenye roho yako ya uzao mpya. Roho ya uzao mpya imebeba kila kitu. Imebeba uzima, majibu, ina kila kitu unahitaji kizuri kiko ndani ya roho ya uzao mpya. So Mungu atachukua ataweka kwenye nafsi yako. Na wewe unaanza kufikiri ati anatoa nini? So Mungu atachukua baadhi ya mambo kwenye roho yako aweke kwenye nafsi yako, alafu wewe utaanza kuyafikiri hayo mambo. Unaanza kuyaweka kwenye kuyafikiria, kuyafikiri, kuyagenerate, kuyakula kula, kuyameng'enya ndani yako. So wewe utayachukua hayo mambo ambayo Mungu ameyatoa kwenye roho yako ya uzao mpya, unayachukua kwenye kufikiri katika nafsi yako. Sasa ona, nikuletee karibu, ona, nifafanue hivi. Mungu ataenda kwenye roho ya uzao mpya. Nilikuwa nahitaji kazi. Ama acha niseme nilikuwa nahitaji hela. Nimekwama. So Mungu ataenda kwenye roho ya uzao mpya achukue majibu. Akishachukua, kwa sababu nimekwama, atachukua majibu kwenye roho ya uzao mpya atayaleta kwenye nafsi. So wewe ona kwenye nafsi yako utastukia tu. Utastukia ni kama kuna kitu kimeanguka kwenye nafsi yako pap. Alafu unajikuta unaanza kufikiri. Ona, narudia. Umekwama, unahitaji 5,000.
Huna mtu yeyote unafikiria kwenye mawazo yako anaweza mkopa ama anaweza kukusaidia. Sasa nifanyeje? Uko hospitali, mtu amekwama kule, alafu ghafla unaanza kuona picha ya ndugu fulani. Mfano, unaanza kuona picha ya ndugu Hilary. Nikianza kuona Hilary, naanza kuona Hilary, ehe. Ya, Hilary hawezi kosa hizi hela. Ya, nesa nisaidia. Okay. Ya, nesa, ehe. Namba yake nesa pataje? Okay. Aha. Kama anakuanga nayo. So nachukua simu. Natumia akili kuchukua simu. Naangalia namba yake. Hilary, niko mahali fulani nimekwama. Alafu ananiuliza ulikuwa unatakaje? Nilikuwa hapa wanahitaji 5,000. Anakuambia, akuulizi maswali au 5,000. Sawa, nitume kwa hiyo namba. Yeah. Within a, yani chini ya dakika 3 tayari simu imeshatingika tayari 5,000 zinaingia. Ulikuwa umekwama, huna cha kufanya, hata unajiuliza kwa, nataka mnielewe vizuri. Wakati umekwama, ukitumia uzoefu wa kawaida, ukiangalia Joshua na familia, angalia hata hawezi kuwa na kitu. Huo ni uzoefu wako. Ukifika mwingine msasa kanisani, sasa Matthew sasa, sasa hapa ndio kuna shida.